Mambo vipi mtazamaji? Nimefuatilia kwa makini sana ile press ambayo imefanyika ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba, bilionea Mohamed Dewji Mo. Na kwenye kile ambacho amekizungumza kwa muda wa takriban dakika 6, amezungumza mambo mengi, lakini miongoni mwa mambo makubwa ambayo ameyataja ni kwanza ni swala la utoaji wa pesa, lakini pia swala la kuimarisha uongozi ndani ya timu na swala la chuki au masengenyo ndani ya klabu. Mambo matatu ya msingi ambayo mimi nimeyafuatilia na kuyaona. Lakini ninayo maswali kadhaa ambayo nimekuwa nimekijiuliza tangu nilipomsikiliza, kwa kuzingatia pia kila ambacho wanasimba wamekuwa wakizungumza. Moja ya malalamiko makubwa kwa wanasimba ni kwamba walikuwa wakimgusa zaidi mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu, kwa maana kwenye upande wa asilimia 51. Hawakuwa wanamgusa sana Mo Dewji, isipokuwa baadhi ya watu wachache walipoibuka na kuzungumza, ndiko pia ambako na yeye alipoguswa akaamua kuja kutoa hii statement. Ukimsikiliza kwa makini, Dewji anasema ametoa zaidi ya bilioni 87 kwa muda ambao amekuwepo Simba, ikiwemo bilioni 22 za msaada wa dharura, lakini ya bilioni 20 kwa ajili ya uwekezaji na bilioni 45 kwa ajili ya usajili pamoja na masuala ya mishahara. Maswali ya msingi ni kwamba kwenye hizi fedha ambazo amezitoa tajiri, zina uhakiki wowote wa kwamba amezitoa kwa makubaliano maalum, au kwa mfano zile 22, au amezitoa yeye mwenyewe kwa kupenda kwake au kwa mapenzi yake na klabu? Na kama amezitoa kwa msaada, kwa nini anazizungumzia kwenye mantiki hii ambayo ameizungumza? Na kwenye hoja ambazo amezungumza kuhusiana na utoaji hizi fedha, kwa mfano zile bilioni 22 tangu zimewekwa zinafanya nini? Zimeenda wapi? Zimeongezeka kiasi gani mpaka sasa, au imekuwaje? Kuna maswali ambayo yameachwa ambayo hayana majibu. Lakini mbaya zaidi kwa wanasimba wengi ni kama wakisikia kauli kama hii wanalizika, wananyamaza, maisha yanaendelea. Sasa hebu msikilize kidogo alichokisema kuhusiana na utoaji wa fedha ambazo amezitoa.
Ndoto yangu bado ni ile ile, kuipa Simba ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Kutoka 2018 hadi leo nimewekeza shilingi bilioni 45 kwa ajili ya mishahara, usajili, maandalizi ya timu na mahitaji mengine ya uendeshaji. Pia nimechangia shilingi bilioni 20 kama sehemu ya ununuzi wa hisa asilimia 49 ndani ya Simba Sports Club. Na mara nyingi nimekuwa nikitoa msaada nje ya mfumo rasmi kila palipojitokeza uhitaji wa dharura. Kuanzia mwaka 2017 hadi 2024 nimetumia takriban bilioni 22 katika misaada ya dharura na hivyo kufanya jumla ya mchango wangu kwa Simba kufikia shilingi bilioni 87. Hivyo kusema Mo hatoi hela ni kauli ya kupotosha yenye mwelekeo wa chuki. Tuachane na fitna zisizo na msingi, tujenge palipotoboka, tuzibe ufa panapovuja na tusonge mbele bila kuonyeshana vidole. Simba ni yetu sote na mafanikio yake yanategemea mshikamano wetu.
Ukiachana na mambo ya fedha ambayo ameyataja, lakini amesisitiza kwamba kuna masuala ya chuki na nini sijui na maneno ya upotoshaji ambayo amesema hatojali kukaa nayo. Lakini maswali ya msingi kwa wanasimba ni kwamba haya mambo ambayo ameyazungumza mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi yana msingi wowote kwenye yale ambayo wanasimba wanalalamika? Kwa sababu kiini cha matatizo ni kwamba Simba kwa sasa hawasajili wanachama wapya kwa sababu mchakato umesimama. Katiba ya Simba inaonekana na matatizo mengi ambayo haiwapi nafasi nzuri wanachama kufanya maamuzi na kuchangia klabu yao moja kwa moja. Wanasimba wanafanya nini kuhakikisha kwamba timu inaanza kupata mchango wao wa moja kwa moja kwenye hili? Na je, kwa wanasimba wenyewe wanaona hili ni suluhisho kupitia hii kauli ambayo imetolewa na mwekezaji wa klabu yao, au Zinabaki kuwa porojo kama zilivyo porojo zingine, au ni sehemu za kufariji ama kufarijiana, ama ndio ile kwamba mtu akizungumza ukweli watu wanamwijia juu na matusi na vitu vingine, lakini pasipo kuwa na hoja yoyote ya msingi kwao. Kwa hiki ambacho kimetokea, tunaiona Simba ikipata mabadiliko gani kuelekea msimu ujao? Tunaiona Simba ikienda kuimarisha swala la utawala, ama tuendelee kusubiri yaendelee yale ambayo yamekuwa yakiendelea, au tusubiri anguko la timu zingine au la wapinzani wao ili Simba matatizo yao yaonekane yameisha? Tuandikie maoni yako pia, wewe unasemaje na una mtazamo gani kwenye hili, kwa hoja za msingi ambazo utakuwa wewe binafsi unahisi kwamba ni hoja zenye mantiki ndani yake.